Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo. Natumai umzima ubuheri wa afya mahali popote mlipo, nami penye nipo hapa Nairobi kukwema. Karibu katika uchanganuzi na siasa za mwaka wa 2027 zinaonekana kuwa na kizungumkuti na wengi huenda wakageukiana katika sekta ya siasa kabla ya uchaguzi kufanyika humu nchini. Mbona nazungumza hivyo? Chama cha ODM kimeweza kuachilia kutuma habari mbaya kwa muungano wa Rais William Ruto na Raila Odinga. Ni kipi hiki ambacho kimezungumzwa? Kabla niendelee kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mubarikiwe tena zaidi. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama, naomba tu kaweze kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikuwa katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Na ningependa kujua unatazama hii kanda kutoka taifa lipi? Ikiwa uko katika taifa letu la Kenya, nifahamishe tu ni kaunti ipi. Ikiwa ni mataifa mengine, ningependa kushukuru na tujulishe tu unatutazama ukiwa taifa lipi katika ulimwengu huu, ili kufuatilia na kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Asante, karibu ili tuendelee kusonga mbele pamoja. Kuna mbunge ambaye ni mwana ODM kutoka eneo bunge wakilishi la Saboti, Caleb Amisi, ameweza kuachilia habari mbaya kuhusiana na muungano wa Raila Odinga na William Ruto kuzama 2027, na ameweza kuandika katika mtandao wake wa Twitter, ukipenda X nowadays. Unajua sasa tumebadilishiwa ni X, lakini wengi tulikuwa na mazoea ya kusema Twitter. Akasema amefanya uchaguzi online katika mtandao na kutuwekea matokeo vile yanaonekana hewani. Akasema after the Ruto Central Tour, let's now vote for the next president of Kenya by coalitions. Please vote for your Kenyan dream team. Yaani baada ya Rais William Ruto kukamilisha ziara rasmi ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya. Sasa tupige kura, ni kipi ambacho kitafanyika? Sasa wa kwanza alimuweka hapo ni Rais William Ruto wa sasa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Sasa wakiungana pamoja, ikiwa uchaguzi utafanyika sasa hivi, watapata tu asilimia 17.2. Wa pili ni daktari aliyekuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani Fred Matiang'i, wakiungana na Peter Kenneth watajizolea asilimia 15.5. Omtatah ni seneta katika kaunti ile ya Busia, wakiungana na David Maraga aliyekuwa jaji mkuu, wakiungana pamoja watapata asilimia 47.2. Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper na Rigathi Gachagua na Eugene Wamalwa wakiungana katika mrengo huo watajizolea asilimia 20.1. Now, I want to put this into perspective. Matokeo haya ya mbunge wa chama cha ODM Caleb Amisi, mbona akaamua kufanya uchaguzi katika mtandao wa X, na matokeo haya yanamaanisha nini? Number 1, ODM party might quit From the current regime and time. Vile kunaonekana chama cha ODM huenda waondoke katika serikali ya Rais William Ruto kwa sababu kulingana na vile wamefuatilia, wameona wakiendelea kuungana pamoja wataenda kuzama hata kufikisha 20% ni kizungumkuti. Ndio maana amepost katika mtandao wake wa X na kusema ya kwamba yule ambaye maybe atawini ama atashinda ikiwa uchaguzi utafanyika hii leo ni David Maraga na Omtatah. Kwa hivyo huenda vile haya yote yameafikiwa ni kwamba Wakenya hawapo kwa furaha na shamra shamra za kila aina baada ya Raila Odinga kuungana na rais wa sasa William Ruto. Watu hawafurahii, Wakenya hawaridhiki na muungano huo. Kwa hivyo ODM baada ya kushuhudia haya mabadiliko makubwa, wakiendelea kudidimia kwa umaarufu, huenda watajiondoa katika muungano huo. Namba 2, matokeo haya yanamaanisha nini? Kwa sababu yamefanywa na mwana ODM. Wakenya sasa hivi wanataka uongozi mpya. Ndio maana David Maraga na Omtatah wamejizolea asilimia kubwa 47, ingawa kulingana na katiba ile iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 inasema ya kwamba ikiwa utashinda na kutangazwa kuwa mshindi katika kiti cha urais, lazima ujizolee 50% uongeze kura moja, na katika kaunti 24 ujizolee zaidi ya 25%. Kumaanisha sasa hivi hakuna yule angetangazwa kuwa mshindi, tungeenda runoff. Lakini hata tukienda kwa marudio, Wakenya ni kama wanataka wanasiasa ama viongozi ambao hawajakuwa kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu tumezoea huyu alikuwa kuanzia mwaka fulani hadi sasa hivi ndiye anastahili kuchaguliwa. Lakini vile kunaonekana Wakenya wamebadilisha mawazo, fikra za kupiga kura humu nchini, na kile ambacho huenda Wakenya wana focus sana sana ni integrity. Wale ambao wamehusishwa katika sakata yoyote ya ufisadi hawastahili kuchaguliwa kuwa viongozi ama kurudia rudia viongozi humu nchini. Kwa hivyo matokeo haya ni ishara tosha kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2027 kutakuwa watu wengi watashuhudia mlima mkali. Kushinda lazima utokwe na jasho, uwe na upendo kwa Wakenya ili kuchaguliwa kuwa rais katika taifa letu la Kenya. Naomba kumaliza nikisema hivi. Haya matokeo ni ya kimitandao. Kwa ground things are totally different. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mtandao, wale ambao ni wafuasi wa kiongozi huyu Caleb Amisi ni wachache ikilinganisha na Wakenya ambao wako na mawazo tofauti. Lakini hii ni ishara tosha vile Wakenya wanaenda kupiga kura 2027. Kumaanisha baada ya rais kukamilisha ziara ya maendeleo haswa katika eneo lile la Mlima Kenya, kuna mabadiliko makubwa katika siasa. Kuna wengine kidogo huenda wamekufa moyo. Niliona mwandani wake Rais William Ruto ambaye ni seneta katika kaunti ya Kakamega, Boni Khalwale, naye akisema ya kwamba tumetosheka na kutenga na